Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tunaenda kwake Robert Masai akiwa huko Kajiado atujuze mengi zaidi. Sijui anazungumza na nani Robert Masai.
Naam, Lulu Hassan, bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado ambapo bado wingu la simanzi limetanda kote nchini kufuatia ajali ambayo ilitokea jana jioni katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na sasa hapa Kajiado leo nitajiunga na viongozi wa kidini ambao wamekongamana hapa, wamekuwa hapa kwa takriban siku 7 kuendeleza maombi, lakini wakapatwa na hizi taarifa hapo jana, na sasa nitawapa fursa waweze kutoa rambirambi zao. Karibu sana, unaweza karibia hapa hivi. Alafu ukianza kwa jina lako, labda tulikumbwa na majonzi kama taifa jana usiku, na sasa labda rambirambi zako ni zipi?
Mimi kwa majina naitwa Ann Ngai, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Tulikuwa hapa tangu juma hii wiki yote tukiomba Mungu. Sisi ni watu wanaomba Mungu. Sasa jana tukapatwa na hiyo mstuko, tumestuka, lakini hakuna vile tutamwambia Mungu, lakini tunasema tu tupeleke rambirambi zetu kama watu wanaomba Mungu hapa kaunti ya Kajiado. Tumesikitika, lakini tunasema Mungu asante. Hakuna vile tutamwambia Mungu.
Haya, asante sana. Tupate mwingine pia hivi. Karibu sana, alafu rambirambi zako tu.
Amen. Mimi naitwa Prophet Japhet Koech. Tumepata hiyo habari ya kuanguka kwa ndege kwa mshtuko sana, tukiwa maombi hapa Kajiado El Bethel Prayer Center, na tumesema rambirambi, tunatuma rambirambi kwa families ya wale wameweza kupata hiyo ajali, na mimi nahimiza tu na zungumzia makanisa tuzidi kuomba zaidi, tufanye intercession, tumuombee nchi ya Kenya. Umeona accident nyingi imefanyika kwa on the road now it's going on the air. And we are praying, let's pray more. Tuombe zaidi, tuombee viongozi, tuombee Kenya, kwa maana tunaona hii accidents si mzuri, si mzuri. So tunasema pole kwa nchi ya Kenya mzima. Amen.
Haya, asante sana. Karibia sana hapa mzee, alafu tueleze tu rambirambi zako kuhusiana na siku hii nzito kabisa kwa Jamhuri ya Kenya. Nakushikia tu, angalia pale.
Kwa majina mimi ni Steven Lepeliani, Reverend Steven Lepeliani kutoka Baringo. Mimi ni kiongozi wa intercessory pale Baringo. So tumekuwa mahali hapa kwa siku 7 kwa uombezi, lakini leo hii tumepata mshtuko kubwa sana kwa sababu ya kupoteza mpendwa wetu ambayo amepata ajali jana upande ile kwa mwanguko wa ndege. Kwa hivyo tunatoa rambirambi zetu.